Niaje Meshers, happy new year. Nasikia hii mwaka unataka kujigift device kali with MESH and Shortlist, ulipe pole pole and with zero interest. Good choice mtu wangu. Na jo story niko hapa kujibu maswali kadhaa unaweza kuwa nazo. Let's begin. Ina take how long kupata device yangu after nimewekelea deposit? So, ukishaekelea deposit na ukasign agreement, bas unapata device yako within 1 to 3 business days. Haraka, very fast. Next, naweza pata hii deal hata kama siko Nairobi? Of course, unaweza apply from anywhere, Kisumu, Nakuru, Mombasa, utapata device yako within hizo 3 days. Next, naweza chukua device mbili at a go? Of course, lakini hii ina depend na mshahara yako. Kama inaonyesha unaweza lipia device mbili at a go bila kustruggle, then why not? Jibambe mtu wangu. Next, nikishindwa kulipa loan yangu kutaendaje? Alafu naweza rudishiwa deposit yangu? So, economy ikiamua kukufanyia ile kitu mtu wangu, ushindwa kulipa loan, please communicate with us on time ndio tujue kama tunaweza kubadilishia payment plan yako. Usipo communicate within 2 months na haujalipa utafainiwa, na hii imeandikwa kwa agreement. So please communicate. Hapo kwa deposit itakuwa ngumu sana, unfortunately hatuwezi kukurudishia because the minute umechukua device ukaenda nayo home, value yake kwa market ina decrease. So the key thing here is communicate, okay? Swali ya mwisho, mtu anatumia process gani kulipia device? So ukishaenda pale MESH ukachagua device yako kali, unatuma deposit kwa hii paybill, okay? Alafu hiyo SMS utapata, utatumia Shortlist through this number, sawa? Alafu delivery process yako itaanza. So there you have it, Meshers. I hope hii video imekusaidia, na kama uko na any more questions, tafadhali usiogope kutuuliza. Happy shopping!